Kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine vingekuja kutokea vingekuwa ni vitu vya kipekee na vitu vikubwa sana. Na kwenye muziki pia kuna baadhi ya wasanii wangekutana kwenye ngoma moja, basi ingekuwa ni ngoma nzuri na kubwa sana. Tunakumbuka kazi ya Lala Salama ambapo ilidaiwa Alikiba alipitisha vocals kwenye ngoma ile pale ya Diamond, lakini Diamond alikuja kutoa zile vocals kwa mujibu wa Alikiba yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza. Sasa unajiuliza ingekuwa vipi kama zile vocals zingebaki kwenye ile ngoma, ingekuwa ni ngoma ya namna gani? Basi tunafahamu kuna wasanii wengi sana, yani mtu ukimpoint msanii fulani ukakutana na msanii fulani kwenye ngoma, basi inakuwaga ni ngoma kubwa kubwa sana. Yani nadhani kuna mifano mingi sana ya wasanii wakikutana kwenye ngoma moja, hiyo ngoma inaweza ikawa ni ya namna gani. Sasa leo nimeona nikukumbushe tu kwamba Alikiba na Davido kutokea Nigeria walidaiwa kuja kufanya kazi pamoja, yani collabo. Na yeye Alikiba aliwahi kuzungumza na Amplify ya Millard Ayo na kusema kwamba yeye wamekaa wamepanga fresh kabisa ili ngoma iweze kurekodiwa katika ubora wa hali ya juu, sio kama zingine ambazo amekwisha kuzirekodi, na ndio maana maybe ilifanyika delay, lakini labda kuna vitu vilitokea kucheleweshwa kwa hiyo project ya Alikiba pamoja na Davido. So lakini unajiuliza hivi wangekutana kwenye hii ngoma moja ingekuwa vipi? Ina maana chemistry ya Davido pamoja na Alikiba ingekuwa ni chemistry nzuri. Ina maana wana match kwenye ngoma moja. Ni vitu ambavyo maybe unaweza ukajiuliza sana kama shabiki, kama mdau pia wa sanaa ya muziki. Ingekuwa vipi kama Davido na Alikiba wangekutana kwenye ngoma moja? Ni maswali pia kujiuliza. Unaweza ukaniambia unadhani ingekuwa ni ngoma ya namna gani? Yaani unadhani ingetisha kwa namna gani? Unadhani ingekuwa ni ngoma nzuri ama ingekuwa ni ngoma tu mbaya kama ngoma zingine? Unadhani ubora wa Alikiba na ubora wa Davido vinawiana? Unadhani the way ambavyo Alikiba anaimba na Davido, wanadhani wakikutana kwenye ngoma moja itakuwa ni ngoma nzuri? Haya ni maswali mengi ambayo unaweza kujiuliza na bila hata kupata majibu, lakini kubwa zaidi ni kwamba hiyo project sasa hivi inaonekana imeshapotezwa kabisa, na labda tu kwa sababu ni muziki, anytime inaweza ikaja ikatokea huko mbeleni, lakini kubwa zaidi ni kwamba nadhani Alikiba tunamfahamu ni mtu ambaye huwa hapendi sana na wala azimii sana kwenye collab, so ndio maana unaona kazi nyingi sana anafanya mwenyewe, akishirikiana basi ameshirikiana na msanii ambaye yupo ndani ya empire yake, yani empire yake, mtu ambaye anaona kabisa wana match kufanya hiyo kazi. Kubwa zaidi ni kwamba hiyo ni video ambayo inamuonyesha Alikiba pamoja na Davido. Ilikuwa ni zamani sana na umeiona jinsi ambavyo walikuwa na furaha pamoja kukutana. Nadhani kila mmoja alikuwa ameshatambua uwezo wa kila mmoja ameshatambua uwezo wa mwenzake, na imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Ni Proud Music inakukutanisha na watu wengi sana. So hiyo ni video, unaweza kuniachia comment yako, nadhani ingekuwa vipi kama Davido na Alikiba wangekutana kwenye ngoma moja. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates.